Yes, bana, mambo vipi rafiki yangu wa kimichezo ambapo mara nyingi unakuwa unatufuatilia sisi kama Cawabe Media. Leo nimekuja na taarifa ambayo imeshtua wengi ambao wanafuatilia haya masuala ya kimichezo, hususan kile ambacho kinafanyika ama kimefanywa na msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, kile ambacho amekitangaza muda si mrefu. Leo hii wameandaa iftar bwana. Bana, mimi kwangu mimi hii iftar jinsi ambavyo imeandaliwa naweza nikasema kwamba ni kama wanachutama kwa design fulani hivi, kama wanaomba radhi taratibu uongozi pasipo watu kufahamu. Ngoja nikupe kodi. Bwana, katika iftari ambayo ameiandaa Young Africans ambayo itafanyika leo hii, kwa upande wao ukitizama wale wageni waalikwa utagundua kuna namna ama kuna kitu ambacho wao wanakihitaji. Cha kwanza wamewaalika wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wamewaalika Azam FC, wamewaalika Singida Black Star, halikadhalika wamealika bodi ya ligi pamoja na TFF. Hao ndio watu ambao tunaweza tukasema ni wageni waalikwa ambao wametajwa na Ali Shaban Kamwe katika press ambayo ameifanya mida fulani hivi. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba wapo wengine ambao wamealikwa sababu alisema na vilabu vingine vya ligi kuu ambavyo vimepata mwaliko akashindwa kuvimention, lakini hao ndio wageni ambao alizingatia na aliwataja kwa upande wake. Sasa hapa kodi unaipata wapi? Kumbuka juzi kwenye sakata lao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya mechi kushinda kuchezeka, wao waliweka msimamo mkali kabisa kunako mitandao yao ya kijamii na kusema kwamba mechi hata ipangwe siku gani wao hawataweza kushiriki, hata iweje hawataweza kushiriki dabi nyingine ambayo itapangwa kwa tarehe yeyote ile. Hayo ni kwa upande wa misimamo ya Young Africans ambayo iliwakilishwa kupitia mtandao wa kijamii kutoka kwenye ile tunaweza kusema kama engo ambayo inahusika na habari na mawasiliano kwa upande wa Young Africans. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, msimamo mwingine ambao waliuweka kwa upande wao, wanahitaji bodi ya ligi ichunguzwe. Hawana uhakika wala hawafurahishwi na matendo ambayo wanayafanya bodi ya ligi, wakiwasihi wajiuzuru ama TFF wachunguze bodi hiyo ivunjwe na iundwe upya. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wao waliviandika kunako waraka wao mrefu kabisa ambao waliandika kupitia ukurasa wao wa Instagram. Sasa leo hii inakuwaje? Nyie ambao mliwazuia Simba Sports Club wasifanye mazoezi, nyie ambao mlisema hamridhishwi na kile ambacho kinatendwa na bodi ya ligi, nyie ambao mlipingia uongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi mkiambiwa mechi hakuna na bado mkapeleka gari, nyie ambao mlikuwa wenyewe Benjamin Mkapa bado mlipeleka gari kinyume nyume katika imani zenu hizo ambazo mnakuwa wenyewe mnaamini, leo hii inakuwaje mnawaita watu waje wapate iftar na nyie? Hapa kuna kanamna. Wameona watumie kigezo cha dini, wameona watumie kigezo hiki kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo kila ambaye anaalikwa mara nyingi anakuwa anahudhuria. Na wonderful enough, nimependa respond ya Ahmed Ally. Yeye amesema atakuwepo na baadhi ya viongozi wawili, akiwa mwenyewe anasema nitakuja na viongozi wengine wa Simba Sports Club ambao nitahudhuria nao katika iftari hiyo. Na bodi ya ligi pia watakuwepo pale. TFF na wenyewe wakituma wawakilishi wao watakuwepo pale kunako viunga vya Twiga na Jangwani kwenda kuhudhuria hiyo iftari ambayo imeandikwa na Young Africans. Sasa hiki ni kitu ambacho nimetaka kukufukunyulia, nimetaka kukuletea ukifahamu kwamba kuna namna fulani hivi kama Young Africans wameweka mtego, Young Africans wameweka kamtego fulani hivi ambako wanahitaji kuhakikisha kwamba wanaweza kuchutama taratibu. Mwisho wa siku tarehe ikipangwa ya dabi ya Kariakoo, wao watakwenda kuicheza iwe isiwe, kwa sababu tayari wameshaanza kujibebisha, wameshaanza kujikaribisha ama kujipenzisha kwa upande wa viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF, lakini pia watani wao wekundu wa Msimbazi Simba ambao waliwazuia wasicheze. Kwa hivyo ni design fulani kama wao wanachutama indirect, hawajachutama moja kwa moja kuomba radhi direct, lakini ukiwa umesoma Cuba, ukiwa una D2 unaweza ukafahamu ni jinsi gani ambavyo Young Africans wao kwa upande wao wameamua kuchutama kwa staili hiyo, kwamba kuitisha iftar lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa wao ni kuhakikisha kwamba wanapata ukaribu ule ambao kama waliuvunja hivi dhidi ya bodi ya ligi pamoja na TFF, wanaurejesha. Na mwisho wa siku, kumbuka kwenye hiyo iftar watu wanafuturu, lakini huku wakiwa wanapiga story kadha wa kadha, pamoja na kwamba story za kimpira hazitohusika, kwa maana ya kwamba sijui wakawa negotiate kuhusiana na dabi sijui nini, hapana, hivyo ni vitu ambavyo havitokuwepo, lakini Story mbili tatu zile uongozi ukipiga, jamani, ndio kumetokea hiki na kile. Mnaonaje tukimaliza kwa staili? Ni moja ya vitu ambavyo natarajia vitakuwa vinafanyika. Mimi naitwa Rama 100 Finest, nikujuza kile ambacho kilikuwa kimejiri huko katika anga la kimichezo. Hususan ni kile ambacho Young Africans wao wamekizungumza kupitia press conference ambao waliitisha siku ya leo kuita wadau wa kimichezo kushiriki nao iftar ama kufuturu nao kwa pamoja, ambapo nakukumbusha vitu ambavyo vilabu ambavyo vimetajwa ni Simba Sports Club, Azam FC pamoja na Singida Black Star, halikadhalika uongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi wenyewe wakiwa ndio washiriki wakuu wakiwa wameitwa na wengine wengi. Lakini pia wadau wa kimichezo wote mnaalikwa. Sisi pia kama Cawabe Media tutahakikisha tunafika pale kwenda kushuhudia kitu ambacho kinakwenda kujiri. Walikuwa nami, bye bye.